5 ule mstari wa 16 na wa 17, 16 na 17. Neno la Mungu nasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya myatakayo. Okay, narudia tena. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Enendeni kwa Roho, maana kama hamtazitimiza tamaa za nini? Za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa za mwili haziishi, utatamani hiki, utatamani hiki. Kumbe kuna wakati kwa kuwa unaenda kwa jinsi ya mwili, unapopanga ratiba zako hauweki ulinzi wa ile ratiba ya kwako. Ulipanga kibinadamu kwamba nikimaliza kupika saa 2 nitaingia kusoma, nikimaliza kufanya shughuli hii nitaingia kufanya jambo hili, lakini haikutekelezeka kwa sababu ulifanya katika mwili, haukuomba juu ya hicho kitu ukikabidhi kwa Mungu ili isitokee nguvu nyingine kuja kufanya uharibifu wa hilo lengo ambalo liliweka, kwa sababu adui anajua kwamba unataka kusoma na unaposoma unapata kitu maarifa, unapata ufahamu.